Akizungumza baada ya kuwapokeza bidhaa hizo mbalimbali zikiwemo magunia 5 ya omena, magunia 7 ya viazi, magunia ya nyanya, mahindi miongoni mwa bidhaa zingine, mwakilishi huyo amesema aliamua kufanya hivyo ili kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wameathirika na gharama ya juu ya maisha na kupanda kwa bei ya bidhaa.
Na kama kiongozi na naelewa hali ya maisha ya watu wangu hapa Misikhu Ward, ndio sababu nilikuja na hili wazo la kusema kwamba mimi kama kiongozi niweze kuingia ndani ya hawa wamama, kwa sababu naelewa hali ya maisha yao venye wanaishi. Maisha ya gharama ya maisha imekuwa juu. I just thought as a leader ni wa support kuweza kugharamika na hii maisha yenye iko na hali ya juu, gharama ya juu, waweze kujimudu katika maisha yao ya kila siku.
Amewarai wafanyabiashara hao kuimarisha biashara zao na kusaidia familia, akiongeza kuwa atafuatilia kuona wanavyoendelea.
Niliwaahidi kuwapatia stock ya biashara yao. Na mnavyoona leo kuna wale wamama wanauza mandazi kwa barabara, unga ngano iko hapa. Kuna wale wamama wanauza chips barabarani, kuna waru nimewaletea. Kuna wamama wenye wanauza mbegu, kunde iko hapa. Nimewaletea rangi, nimewaletea soles, nimewaletea uzi iko hapa. Kuna tailors wachache wako hapa, nimewaletea material wakishona uniforms za watoto wa shule within, watauza kwa masoko zetu. Haja yetu tumefungua masoko Misikhu, tunataka soko zetu zigrow.
Baadhi ya wafanyabiashara hao walisifia hatua hiyo, wakisema wengi wao walikuwa wamekwama kutokana na hali ngumu ya maisha na kiuchumi, ambapo bidhaa zilipanda bei na wengi wao hawangemudu.
Nimeshukuru Mama Millie bila amekupea hii vitu. Ilikuwa nimeanguka biashara, lakini nimeanza sasa. Waje Mungu amutie nguvu tena asaidie kwa mtu mwingine.
Mimi kwa biashara yangu nilikuwa nimeyumba yumba. Sasa saa hii vile mama wetu Mheshimiwa Millie Masungo ameniamusha na nimesimama.
Ana biashara yangu ilikuwa jini, ninajua kutokea leo nitainuka.
Biashara ya kuuza omena. Sana naambia vijana wenzangu, msikae tu bure, ombeni wazazi hata ikiwa 1,000 ama 500, mwanze na biashara yenu. Juu mkikaa sana mtaharibika.
Wakati huo huo, wafanyabiashara wanaoishi na ulemavu wameshabikia hatua hiyo ya kukumbukwa na kutaka walionufaika kutunza bidhaa zao kwa njia nzuri.
Mimi nimefurahi, nitaanzia hapa, najua ndalinda wajukuu wangu vizuri na familia yangu vizuri.
Mimi ni David Chebukaka Lusweti, mimi ni mlemavu, nafanya kazi ya viatu, nafanyia Misikhu Market, na nimeshukuru kupata hii vifaa ende nisaidie, kwa sababu uchumi ya Kenya yenyewe nimepanda juu, lakini sasa tumeona MCA yetu amekusaidia sana. Amenisaidia kunipea vifaa kama solu na uzi ya kushona na rangi ya kupika viatu vizuri, tena nitainuka na uchumi.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.